Rais wa Kenya William Ruto amewaonya waandamanaji wanaochoma vitu vya polisi na mali za watu ikiwemo maeneo ya biashara kuacha mara moja, akisema kufanya hivyo ni ishara ya kutangaza vita na ni ugaidi, huku akiwaagiza polisi kuwapiga risasi na kuwavunja miguu watakaofanya hivyo. Akiongea leo Julai 9, 2025 akiwa eneo la Kilimani, Ruto amesema yeyote atakayechoma biashara za watu anatakiwa apigwe risasi mguuni na apelekwe hospitali kisha mahakamani. Msimuue lakini mvunjeni miguu. Hatuwezi kukubali tabia hiyo. Polisi msiwapige risasi wa Kenya ili kuwaua, lakini wahalifu wanaoamka na kwenda kuharibu mali za watu washughulikieni. Kauli ya Ruto imekuja huku tume ya haki za binadamu nchini Kenya ikisema idadi ya watu waliopoteza maisha au kuuawa kwenye maandamano ya siku ya Sabasaba yaliyofanyika Jumatatu wiki hii nchini humo imefikia 31, huku watu wawili wakiwa wametoweka na hawajulikani walipo na zaidi ya watu 532 walikamatwa katika maandamano hayo ya Sabasaba na watu wengine 107 kujeruhiwa. Mvutano kati ya waandamanaji na polisi ulitokea katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi, huku tume ya haki ikawashutumu polisi kwa kushirikiana na magenge yenye silaha katika ghasia hizo. Kenya imegubikwa na wimbi la maandamano yanayoongozwa na vijana wakimshinikiza Rais William Ruto aondoke madarakani, wakimtuhumu kushindwa kuliongoza taifa hilo pamoja na matumizi makubwa ya nguvu yanayofanywa na vyombo vya usalama. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.